Majina yangu naitwa Melkizedeki Heli Maganga, ni manager wa Rupees Company Limited. Tumepata hasara kubwa kutokana na maandamano yaliyofanyika tarehe 29. Ilikuwa kama muda wa saa 6 pale vurugu zilivyoanza upande wa kupiga kura. Waandamanaji walikuja wakapiga moto pale. Mara baada ya kumaliza kupiga moto, walikuja moja kwa moja kwenye kituo chetu. Kwa awamu ya kwanza walipofika, walipiga mawe kila sehemu mpaka na ofisi wakafika, bado tulikuwa tuko tunaangalia kwa ajili ya taharuki ile, ibidi tukimbie. Tulipokimbia, tunaporudi baadaye tukakuta magari yote yamevunjwa vioo na ofisini kwetu wameingia wakachukua kile kilichowezekana. Mara baada hapo polisi walifika maeneo haya, wakawa wamerusha silaha za moto, waandamanaji walitoweka na sisi tukawa tumetoweka kwa namna hiyo. Lakini baadaye tukapata tu taarifa jioni kuna moto unawaka sehemu ya kituo. Ndio kuja kuangalia magari yote ya wateja wetu wanaopaki hapa yalikuwa yamewaka moto na ofisi zetu zimewaka moto vile vile. Yeah.
Kwa ni athari kiasi gani mmepata au hasara?
Kama una magari ya IT ambao wameegesha.
Asali initially ni ngumu kuiestimate, lakini ni hasara kiasi kikubwa, na bado tunaendelea na upumbuzi kwamba hasara iliyosababishwa kwa sababu kituo kizima kimechomwa moto.
Kulikuwa na magari mangapi kama
Magari yaliyokuwepo kwa ule muda ni 36, lakini tuliyoyakuta baada ya zoezi kukamilika la uandamanaji tumekuta magari 30.
mengine yameibiwa au?
Mengine yameibiwa. Waandamanaji walikuwa wanawasha magari, wanazunguka nao mtaani, wanafanya kile linalowezekana. Ina maana hata kuiba mali za watu walikuwa wanatumia magari yaliyokuwa yamepaki wapi? Kwa hapa. Yeah.
Kiando ni afisa tarafa, tarafa ya Magomeni.
Hali nini kimetokea? Uharibifu gani umetokea na athari zikoje?
Katika eneo langu la tarafa ya Magomeni, uharibifu nadhani ni mkubwa kuliko sehemu yoyote. Kwanza kama mtakumbuka, mlisikia kwamba eneo la kwanza kuvamiwa ni Ubungo. Ubungo ni sehemu ya tarafa ya Magomeni. Kwa hiyo eneo la Magomeni limeathirika sana. Kama tunavyoona kuna hizi sheli zilichomwa moto, lakini pia magari ambayo yalienda kupata huduma kwenye sheli, either parking ama kupata huduma ya service, nayo yalipata athari ya kuchomwa moto. Magari ni mengi katika sheli mbalimbali. Tuna sheli ya Rupees, lakini pia tuna sheli za Leki, nazo pia zimechomwa moto katika eneo hili. Lakini vile vile tuna sheli ya Puma. Ukiacha hizo sheli, tuna ofisi za serikali za mitaa. Tumeona ofisi mbalimbali za serikali za mitaa nazo zimechomwa moto. Vituo vyetu vya polisi almost zaidi ya vituo 15 katika tarafa ya Magomeni navyo vimechomwa moto. Lakini pia ofisi za serikali za mitaa zimechomwa moto, ambapo kwa sasa wananchi wamekuwa wakipata ugumu katika kupata huduma. Kwa mfano kama hapa tulipo mtaa wa Stopover, watu wanatoka kwenye mtaa ambayo imechomwa moto kuja kupata huduma kwenye ofisi ambazo si za mitaa yao. Lakini pia wananchi wamekuwa wakisumbuka. Ukiacha hiyo, kuna hiyo miendo kasi. Nadhani wote tumeshuhudia na wote tumeona athari zake kwamba zimechomwa moto, usafiri na huduma zimesimama. Matokeo yake ni ugumu katika kupata usafiri wa kwenda mjini, ila pia tunaishukuru serikali yetu kwa kuamua kwamba wenye magari wajitolee waweze kusafirisha abiria kwenda mjini na sehemu mbalimbali nje ya mji kama ilivyokuwa awali inafanyika. Kubwa ni wasi wananchi, tunapopata shida, tunapopata tatizo, ni bora tutumie kwanza njia ya majadiliano kuliko njia ya uchomaji vitu, kwa sababu aathiriki mmoja, wanaoathirika ni wengi. Tumeona kama sasa hivi kilichotokea, wengi wameathirika na bado athari zinaendelea kuwepo. Asante sana.